Shalom shalom, watumishi wa Mungu na wafuatiliaji wa Gospel Supporters. Leo Gospel Supporters tumepata neema ya kumtembelea mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara. Naamini wengi mmekuwa mkimfuatilia mitandaoni na mnamuona, na kama hujawahi kubahatika kumuona, basi mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii wa Ishara. So hakikisha unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube. Subscribe account yake hapo, search Nabii wa Ishara, utakutana na akaunti yake, lakini pia utakutana na huduma zake ambazo amekuwa akizifanya. Na kilichotufanya leo tumfate ni kutokana na huduma yake nzuri ambayo amekuwa akiifanya, akizungumzia serikali, akizungumzia mambo mengi ambayo yanatokea kwenye taifa. Amekuwa akitabiri mambo ambayo yametokea na bado anaendelea kutabiri. So leo tumemfuata ili tujue taifa letu lipo katika hali gani. So kama unaipenda Tanzania, unalipenda hili taifa, hakikisha unaitazama hii video mpaka mwisho. Hii ni Gospel Supporters na niko na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara. Mtumishi wa Mungu, sisi tunashukuru sana leo kupata hii neema ya kukutembelea mahali hapa kanisani kwako.
Ndio. Amina, amina. Nashukuru sana.
So nilikuwa natamani Tanzania na mtazamaji ambaye anakutazama hapa uweze kujitambulisha vizuri na pia umuelekeze ili kanisa linapatikana wapi.
Amina. Shalom, shalom watazamaji wetu, tunawapenda sana. Ni rafiki yako ambaye pengine baadhi huwa mnanifahamu, Nabii wa Ishara Tanzania, mwonyaji wa mambo ya kitaifa na mataifa, ambaye nimekuwa nikifanya kazi hii sasa ni zaidi ya miaka 10, nikielezea mambo mbalimbali yanapokuwa yanaenda, kwamba yanaendaje na yanaweza yakawaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ni nabii ambaye nilipakwa mafuta ya kinabii, kwa maana sio mafuta haya, kwa maana roho ya uvuvio wa kinabii tangu 2008.
Ndio. Oh.
Unabii wangu wa kwanza niliotabiri, nilitabiri, niliojiwa na gazeti la Nyakati, nilitabiri juu ya mgawanyiko Zanzibar.
Ndio. Okay.
Nilitabiri juu ya yani CCM na CUF kutawala pamoja, na nikasema isipofanyika hivyo kutatokea watamwagana damu.
Okay. Ndio.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakapatana wakatawala pamoja.
Wow, 2008 hiyo.
2010 sasa, maana yake mimi nitabiri hapo kwa 2008 pale sasa nilikuwa natabiri.
2010. Unabii uliotoa mwaka 2008, alafu kutimia ikaja 2010.
2010.
Okay.
Niliojiwa na gazeti la Nyakati na mwanahabari ambaye ni mhariri.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema hivyo, nakumbuka nilisema mambo mengi, nikasema mambo yalikuwa ya Mheshimiwa marehemu Lowassa, niliojiwa hivyo. Anyway, yale yalipita. Kwa hiyo kwa kifupi nilizungumza hapo, lakini pia nilizungumza habari ya taifa la Tanzania kabla ya utawala wa Mheshimiwa hayati Magufuli.
Ndio. Ndio.
Katika utawala wa Kikwete, wanaofuatilia akaunti zangu, kuna ramani ya Tanzania nimeichora, alafu ina kama ngazi ngazi, alafu kuna kingazi kimechomoka, nafikiri hiyo kopi ukihitaji nitakupatia.
Okay. Yeah, tutaiweka hapa ili watu wote waweze.
Nilichora kwa mkono kabisa miaka mingi iliyopita.
Oh.
Sasa nilikuwa nafundisha Tanzania itakavyokwenda, kwamba ikifika awamu ya 5 itaenda, alafu itaishia katikati, itakatika, itakuja tena itaanza upya.
Okay.
Ile awamu ya 5, yani awamu ya 5 nilisema itatawaliwa na watu wawili.
Wawili.
Sasa ilipofika 2020, baadhi ya nabii zangu nilizozitoa, kumbuka mimi sio nabii wa kipindi cha uchaguzi, ni nabii wa wakati wote.
Ndio.
Kwa baadhi ya nabii nilizozitoa nilisema kwanza, kuanzia 2020 kwenda 2030 dunia hii ninachokisema ni kipo kwenye video.
Okay.
Yaani watu wakienda video ya 2020 watakuta hiki ninachokisema.
Na tutawawekea hapa ili waweze.
Wakisearch pale wakikuta, nikasema kwamba nchi itapitia kwenye majanga ambayo itakuwa ni majanga ya tikisiko la uchumi ambayo huwa linaambatana na magonjwa kabla ya corona hapo.
Ndio. Ya 2020.
Kabla ya corona 2020, maana yake inapo pale 2019 nianze kusema hayo mambo.
Okay.
Nimesema sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema hapo, nikazungumza na habari ya uchaguzi ule wa pili wa Tanzania ule wa 2020.
Ule wa hayati Dr.
2000 ilikuwa 2020, yes.
Magufuli.
Kuja 2021.
Yeah. Mm.
Nikasema kwa uchaguzi huu na video zipo.
Okay.
Nikasema ili kuepuka tatizo ninaloliona ambalo naona si rahisi mtu mwingine kuona, inabidi hapa mpinzani pamoja na chama tawala wapatane, wafanye maridhiano, wawe pamoja.
Mm. Ndio. Ndio.
Wasipofanya hivyo kutatokea matatizo.
Mm.
Sasa nilikuwa nafumba matatizo, sisemi wazi, ila kule nyuma kuna watu ambao wanafahamu, niliwaambia wazi kwamba ni rais anaishia katikati, yani anakuwa na feli kwenye uchaguzi.
Yeah. Uchaguzi wa upi sasa wa mwaka 2000
Yes, aliingia 2020. Yes, aliingia 2015 kuja mbele.
Yeah, hayati Magufuli aliingia 2015
Sawa. Itakiwa anatawala muhula mmoja.
ambao uliisha 2020.
Kwa sababu ni mtu ni awamu ya tano.
Mm.
Kwa hekima niliyopewa na Mungu nafahamu awamu ya tano ni kwamba inakatika katikati, huwa haimalizi.
Oh.
Ya, unaweza ukauliza ni vipi, lakini ukisoma kitabu cha Daniel ndio utaelewa kwamba mtawala wa tano kwanza yeye anakuaga ni pembe. Anaitwa pembe ya utawala wa nne. Yaani ni miongoni mwa viongozi wale ambao ni utawala wa nne ambaye hakutarajiwa. Inaitwa pembe ndogo, yani mtu ambaye hakutarajiwa kabisa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kwenye unabii wa ulimwengu anaitwa pembe ndogo, ambapo kidunia
Mm. Mm.
utawala wa chuma na udongo ni Marekani.
Utawala wa chuma na
Unaitwa utawala wa mwisho. Sisi tulikuwa kwenye utawala wa tano.
aha.
Kwa hiyo watano ndio wa chuma na udongo katika mfumo wa tawala za kidunia zilizotajwa kwenye Biblia, kitabu cha Danieli.
Ah, okay.
Utawala wa kwanza unaitwa dhahabu, utawala wa pili unaitwa fedha, wa tatu unaitwa shaba, wa nne unaitwa chuma, wa tano unaitwa chuma na udongo, kwa sababu utawala unafananishwa na mtu.
Mhm.
Kwa hiyo ni sanamu ya mtu imesimamishwa. Kwa hiyo dhahabu ni kichwa, fedha ni kifua na mikono, shaba ni tumbo, alafu miguu ni chuma.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Kikwete yeye alikuwa ni miguu.
Mm.
Nyayo
Mm.
ndio awamu ya tano ambayo inaambatana na udongo. Kule imeandikwa chuma na udongo.
Mm.
Sasa ukisikia imeambatana na udongo maana yake nini? Mwanadamu ameumbwa kwa udongo.
Ndio.
Imeambatana na kifo.
Okay.
Imeambatana na mtu kurudia hali yake ya kuwa udongo. Kwa hiyo yule anayetawala kwenye nafasi hiyo anakuwa na, kwa mfano Ruto.
Mm. Ndio, Ruto.
Kama ulikuwa hujachunguza hicho, nilishatabiri kushinda kwa Ruto mapema sana kabla mtu kwa kura atashinda Ruto.
Mm.
Aliposhinda nikasema wamuombe na wamlinde sana, kwa sababu yeye ni rais wa tano. Kwa mfumo wa kiroho si tunajua ingawa kumetokea watu sasa hivi wanasema kwamba tunapotabiri eti tunatakiwa tukamatwe, sijui tuchukuliwe hatua za kisheria. Kiukweli ni kwamba Mungu atusaidie.
Mm.
Vitu viko kwenye Biblia tuwezi kuacha kufanyia kazi kwa sababu ni vitu vyetu na viko kwenye Biblia. Ni imani yetu yani. Kwa hiyo ikawa nikatabiri kwamba na yeye ataishia katikati. Ruto.
Mm, ndio.
Si bado ndio anaendelea?
Ya, bado anaendelea.
Kwa hiyo ninasema leo hapa kama ni ushuhuda kwamba watu wafuatilie waone yule anatakiwa aishie katikati.
Na huo unabii kuhusu Ruto uliutoa mwaka gani?
Kabla ya uchaguzi pale miezi minne kabla.
Kabla ya uchaguzi Kenya.
Wa Kenya.
Okay.
Sio tu ya Trump, wakati Trump ni mwezi mmoja kabla.
Mm.
Wakati yule mama ana miezi miwili nadhani. Nimeandika kwa maandishi kwenye TikTok tu, hapo sikutabiri kote. Na nilikuwa nasema kitu ambacho najua ni kweli itakuwa hivyo.
Mm.
Nikasema ifikapo mwezi wa 11 rais wa Marekani ni Trump. Yaani sikujisikia kutabiri kama vile, unajua kutabiri ni kama inabidi iwe issue.
Mm.
Yaani ni tukio. Mimi kwa Trump nilichukulia, yani kwa sababu nishatabiri sana kwa Obama nilitabiri.
Obama hivi.
Yule aliyefuata ukiacha huyu hapa.
Aha. Aliyefuata kwa Obama.
Kwa Obama si alikuwa nani? McCain.
Aliyefuata kwa Alifuata kwa Obama, sio Trump.
Au nani? Alafu akafuata nani? Kuna mwingine alifuata Biden.
Joe Biden. Eh,
Joe nilitabiri. Alikuwa anashindana na mwanamke, si ndio?
yeah. Alikuwa anashindana na
Na alikuwa yule mwanamke alikuwa anatakiwa sana.
yeah, nakumbuka.
Nilitabiri kwamba huyu mwanamume huyu Joe ndio atakayeshinda. Na nadhani hiyo itakuwepo pia. Nyingi sana ambazo nilikuwa natabiri, lakini mimi natabiri kwa sababu ni kazi yangu. Na take easy, yani nachukua ni vitu vya kawaida kabisa.
Okay.
Nachukua vitu vya kawaida. Na vinatokea. Kwa hiyo mwisho wake nilitabiri msiba wa hayati. Nabii wa kwanza kabisa kutabiri msiba wa hayati Magufuli, na watu wanatakiwa wafuatilie hilo. Waende wakaangalie mtu yote anayesema yeye wa kwanza kutabiri msiba huo, wamwangalie kwenye unabii wa mwezi wa kwanza mwaka mpya alitabiri nini. Utaona mimi pale nimetabiri mtu wa kwanza. Nikarudia tarehe 25 mwezi wa kwanza nimetuma nani post ya kawaida.
Mm.
Alafu nikaweka kikombe kile cha kubadilisha mwaka kile kinateketea na moto.
Mm.
Kwa heri mwaka 2020 na ngapi kuja 2000 na ngapi na 21. Kuja salifariki 21.
Yeah.
Kwa heri mwaka 2020 nikaweka picha video mjongeo, yani video, sijui wanasema picha mjongeo, actually video kwa Kiingereza, kwamba inaonyesha kikombe kinateketea hivi, alafu nikaandika Chato Chato Chato, nasikia sauti ya maombolezo Chato.
Okay. Mm.
Kumbuka hakuna anayeumwa hapo
Hiyo ilikuwa ni mwezi wa ngapi hiyo mwaka 2021?
wa kwanza, na posti ipo 2021, posti ipo, yani hivi ninavyosema ipo, hamna aliyeifuta, sijaifuta mimi, haijafutwa.
Okay.
Yani hiyo ni katikati, yani tarehe 25 26 hiyo.
Mm.
Sasa nimesema tarehe 1 pale mwezi wa kwanza nimesema kati ya viti ya ile mihimili mitatu, muhimili mmoja utaomboleza na kuombolezewa.
Mm.
Maneno hayo ndio alirudia nabii, sitamtaja. Nabii mwenzangu alirudia mwezi wa tatu tarehe 7. Mimi mwezi wa tatu tarehe 1 ama 2 pale kuna video ipo.
Mm.
Si kila mwezi natabiri.
Mm.
Nimetabiri tena kwamba huu mwezi huu ndio wenyewe sasa. Watu waombe. Naomba sana ukipata muda utafuatilia afu prove mwenyewe. Ndio maana kwa ile kuanzia hapo nilivyotabiri msiba, watu walifuatilia video ya yule aliyesema yeye ndio ametabiri, wakagundua sio yeye.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa mfano kuna bwana mmoja anaitwa Charlie Media ambaye inavuma sana kule Uingereza.
Mm. Mm. Ndio.
Yule alinipigia simu akasema, unajua nimeangalia video kutoka Tanzania nikaona kuna hii moja ambayo imesema kwamba yeye ametabiri, nikagundua kumbe wewe umetabiri kabla.
Yeah, ni kweli huyo nabii ni anafahamika sana ambaye alitabiri hivyo, na baada ya msiba kutokea wengi wakasema ya kweli mtumishi wa Mungu.
Yes. Wakafikiri ni yeye ametabiri. Na mimi nasema kweli mbele ya madhabahu hii hakutabiri mbele, yani nyuma yangu mimi.
Mm.
Mimi nilitangulia kutabiri mbali sana. Yaani mwezi wa kwanza mimi nimetabiri mara mbili. Jambo hilo hilo moja.
Mm.
Alafu nimetaja location ya msiba utakapotokea mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza kumbuka hakuna hata dalili ya kuumwa kwake.
Yeah.
Huyo nabii mwenzangu alitabiri baada ya kusikia haonekani onekani. Kuna dalili ya kuumwa umwa.
Mm.
Ndio alitabiri.
Kwa hiyo hapo tukitazama hii kwa ulimwengu wa kiroho, wewe ni mtumishi wa Mungu najua, unadhani inaweza ikawa shida ni nini, kwamba wote mlionyeshwa au kuna mmoja kati yenu wa kuonyeshwa alitumia akili tu za
Aha. Sasa hapo sitazungumzia yeye alionyeshwa au alitumia akili au nini. Ngoja nizungumzie ili watu wafaidike.
Ndio.
Unabii uko katika kategori tofauti.
Mm.
Kuna manabii ambao wanakuwepo kuthibitisha tu. Yaani anatabiri mtu mwingine alafu yeye anakuja kuthibitisha.
Oh.
Na yeye anaonyeshwa kile kile.
Ah, okay.
Huyo maana yake ni mthibitishaji tu.
Mm.
Alafu kuna manabii haswa wenye roho ile ya unabii wenyewe ndio wametangulia mbele. Yaani ni kwamba ni wale ambao wanahatarisha kabisa tuseme maisha yao. Kwamba anaweza akasema kitu bila kuogopa kinaweza kikamuumbua. Sasa imagine nabii nyingi zilizotabiriwa mwaka huu afu uje gundue inafika tarehe zile walizokusudia wao mambo yanaenda tofauti.
Mm.
Unajua kwa zamani unabidi upigwe mawe.
Okay.
Sasa hiyo ni ya kwanza. Lakini kuna unabii wa kutengenezwa.
Mm.
Unabii wa kutengenezwa uko hivi. Narusha kipindi kanisani.
Mm.
Alafu nasema Nimeonyeshwa kiongozi fulani mstaafu, namtaja jina,
Mm.
anafariki hivi karibuni. Alafu ile video siitumi. Kama juzi kuna nani wamelaumiwa hapa, wale symptom sijui wanaitwa symptom, sijui nini, wale wanaotoa vikatuni alafu wanajifanya wanatabiri. Kuna mtu amepigwa risasi ambaye ni rafiki wa Donald Trump. Sasa juzi amelaumiwa wakasema kwamba hawa ni waongo, hii hawajatabiri, ilikuwa wapi, mbona tujaiona? Ndio hicho ninachozungumzia kwamba kuna mtu anaweza akawa sio nabii lakini akafanya uhuni wa kinabii, kwamba anatabiri alafu hatoi video, na anatabiri mbele za watu hivi, alafu ile video hatoi kwa sababu ana wasiwasi kwamba inaweza isitokee, alafu anangojea itokee
Mhm. Mhm. Ndio anakuja kutoa.
ndio anakuja kutoa. Sasa kwa mfano akisikia anaumwa yule mtabiria, anarusha mapema sana.
Mm.
Akirusha tu mara pua amekufa.
Mhm.
Moja kwa moja utaona kwamba huyu katabiri.
Yeah,
Kumbe sio, wala sio nabii huyo, ni kwamba ana video nyingi za kuotea otea kama hivyo nyingi, anangojea tukio litokee, alafu anatuma anasema, si unaona alikuwa kanisani kabisa, kweli alitabiri huyu. Kumbe unachotakiwa uangalie ni alituma lini video yake ya kutabiri.
Na ikitokea kwenye hiyo video ambayo anaitengeneza ili aiweke, akitaja tarehe kwenye hiyo video, ikija kutokea amechelewa kuitoa, lakini ile tarehe ikasikika kwenye video, sitaonekana tu kwamba tu hii video ni ya zamani, japokuwa imechelewa kupostiwa.
Yani ni kama unataka unabii unaothibitisha, uruhusiwi kuchelewa kuposti.
Mm.
Uruhusiwi. Kwa sababu ili ujulikane kuwa ni unabii lazima useme kabla.
Mm. Okay.
Sio tu kusema kabla, usiwe umepata taarifa. Yaani usiwe umeshajulishwa ndio unatabiri.
Wow. Na kwamba kuna wengine ni anajulishwa kwanza.
Yaani ndio fungu la tatu nataka kuzungumzia. Achana nao wanaotengeneza video.
Mm.
Kuna fungu la tatu ambao wanapewa taarifa kabisa.
Wanapewa na nani?
Wahusika wanaopata nao matatizo.
Ah.
Sina, unanielewa?
Kwa hiyo muhusika anamwambia mtumishi.
Nitoe mfano kwa mfano kuna taasisi fulani, kuna baya wanataka kumfanyia mtu, alafu yeye ameshasikia anaenda kutabiri.
Mm. Mhm.
Au kuna fununu kwamba fulani kafa, haraka sana anakimbia anatabiri, naona msiba utatokea.
Mm.
Kuna bwana mmoja hapa
Mm.
ambaye nani kulitokea fununu za Kagame kufariki.
Ndio.
Aliposikia haonekani tu akatoka anatabiri, jamaa si akaonekana, akasema ashakufa, nimefunuliwa moja kwa moja. Jamaa alionekana,
Kwa hiyo ikawaje?
hakuna kitu.
Hakuchukuliwa hatua.
Ndio hapo sasa hamna hatua zote. Zamani inatakiwa apigwe mawe. Kama unafuatilia juzi Donald Trump alivyokuwa haonekani.
Mm.
Kuna mdada mmoja anapenda kutabiri Marekani na mara nyingine anatabiri vitu vya uongo, saa zingine vya kweli.
Mm.
Alitokea akatokeza video yake ile kwamba hatafika popote Trump.
Mhm.
Sasa wakati huo haonekani Trump,
Yeah, ni kweli ilikuwa ina yeah.
fununu alipotea potea hivi karibuni. Mimi kuna watu mpaka wakaniuliza, hebu tuambie ni nini kinaendelea nabii.
Yeah, ni kuna kipindi alipotea kweli.
Kwa kawaida Donald Trump mwaka huu ilikuwa anapatwa na tukio la ghafla, yeye mwenyewe ama mtu wa karibu na yeye.
Na mm.
Sasa baada ya kupotea akasingiziwa amekufa.
Mm.
Na video zipo. Ni mwezi uliopita ujue.
Yeah, zipo video nyingi sana.
Sasa mwezi huu mtu wake wa karibu kabisa ambaye yule kiongozi wa Turning Point amepigwa risasi, amefariki.
Mm. Mm.
Kapigwa ni siku 5 tu zilizopita. Ili kutimiza, nimezungumza mimi kwenye mwanzo wa mwezi kwamba ni kweli Trump, tena nilikuwa na mtangazaji wangu wa kanisani.
Okay.
Donald Trump anapata na tukio la ghafla. Maana yake ikitokea kafa ghafla sio ajabu, ila anaweza pia akaondokewa na mtu ghafla ambaye ni wa karibu. Kafariki sasa huyo kwa kupigwa risasi. Kwa hiyo mambo ya kinabii huwa yana hali ya tofauti, ila unabii wa kweli ni ule ambao hakuna taarifa, hakuna fununu.
Mm.
Ikitokea fununu sio unabii, yani manake unawapasha tu watu tahadhari, kwa sababu ni kitu kicha wazi, kiko wazi. Sawa? Kwa mfano, kuna tayari washatangaza watu Utabiri wa hali ya hewa ushatangaza baharini kutatokea mawimbi mazito, alafu wewe kutokea.
Yeah, kweli. Mm.
Kwa hiyo wanani wajihadhari, watu wavuvi wajihadhari, kwa sababu wewe ni nabii, umesikia taarifa, unaanza kupiga kuleta kuotea kwamba lazima katika hayo mawimbi mazito hayo lazima kuna chombo kitapinduka. Kwa hiyo unaanza kutabiri sasa, naonyeshwa kuna wimbi limetokea, alafu kuna boti imeanguka huko. Kwa hiyo mjihadhari sana, muombe sana. Kumbe kasikia taarifa kuna mawimbi, wavuvi wajihadhari. Kwa hiyo anahisi kuna boti inaweza kapigwa na ile wimbi. Kwa hiyo moja kwa moja anatoa hiyo.
Okay, sasa kwa
Ila wakweli wapo. Ni wapo, lakini ni yani mpaka sasa hivi mimi ukiniuliza hapa Tanzania nabii ambaye ni roho kabisa ya unabii, ukiacha mimi mwenyewe najiamini aise, hata nisipoaminiwa.
Okay.
Ukiacha mimi mwenyewe sijamuona bado. Na kama yupo anitafute tuwasiliane.
Hawa manabii wote Tanzania wanaojulikana na wasiojulikana.
Yaani hayupo nabii hivi. Yaani nabii kabisa anaposema ni cha kinabii. Mimi nilishasema siku moja watuite kwenye media, alafu atupe mtihani. Tutabiri mambo exactly katika mwezi fulani. Alafu tupimwe sisi manabii. Hapo ndio watu wataelewa nabii. Sio kwamba watumishi wanaweza kuwa watumishi wazuri, ila nabii kuna tofauti ya kuwa mtumishi wa kweli na nabii. Unaweza kuwa nabii wa uongo lakini ni mtumishi wa kweli. Yaani wewe ni mtumishi wa kweli ila unatafuta jina kwa njia ya unabii. Kwa hiyo unajichafua kupitia unabii lakini mtumishi mzuri tu.
Na hiyo sasa vipi kwenye ulimwengu wa kiroho inakuwa imekaaje?
Unakuwa muovu kama waovu wengine.
Lakini ukisaidia watu kiroho kwenye hiyo huduma yako ambayo ni ya kweli, wanasaidia.
Wanasaidika ndio.
Lakini wewe ndio unakuwa unamkosea Mungu kwa upande wako.
Sasa yani ukiwa muongo, yani kwa hivi kwenye anaweza kuwa ni mchungaji na anawasaidia tu kweli. Ila anatafuta sasa, wengine wanatafuta sijui inaitwa kiki, ajulikane kama nabii, kitu ambacho kwenye eneo la unabii huwezi kutafuta kiki kwenye nabii. Utaibika sasa hivi, yani kwenye unabii hauna mchezo. Unaweza ukatabiri mkiongozi anakufa hapa ukashangaa hajakufa, kagoma kufa. Na ndio maana mimi sio mwepesi, ukiniangalia kwenye nabii zangu nikisema kuna kiongozi anafariki, sisemi kwa sababu naona viongozi wanasigana, naangalia majira. Haya majira yanaonyesha kuna kiongozi anatoka. Kwa mfano mwaka huu nimesema wazi, hata mwezi huu tunatoka ghafla. Pamoja na matukio ya ajali nimeshazungumza hiyo kitu.
Tunatoka na nani?
Msiba utatokea, ni mtu ambaye ni mtu anajulikana sana.
Ni kiongozi au ni msanii? Au ni maarufu?
Sijalenga exactly kwamba lakini ni mtu ambaye kwa sababu mwezi mara nyingi mwezi majira haya ni ya watu ambao wanatangazika ama wana majina yanayosikika, sio majira ya uongozi.
Ndio.
Ila ingawa pia nimezungumza kwenye CCM kuna tatizo, nimesema tayari waombe kwenye mwezi huu kuna tatizo kabisa la kiuongozi. Yani maana yake wao kuna kiongozi anapanda, kuna kiongozi anashuka. Sasa hii ya kushuka huwa inamaanisha anatoka kwenye nafasi yake ili anaingizwa mwingine. Hapo huwa wakati mwingine huwa mwingine anafariki. Ndio maana huwa anaweka tahadhari kwamba kuna kufariki au kutolewa kwenye nafasi yake mtu alafu anaingia mwingine.
Na hiyo inatokea kitaifa au kwenye chama cha sisi?
Chama cha CCM kitaifa, sio kwenye nani. Yaani maana yake viongozi wa ndani ya kile chama watapata taarifa ya kiongozi wao mmoja, aidha watamtoa ili aingie mwingine au amefariki.
Na ni kwenye ngazi ipi sasa kwenye hiyo huo?
No, mimi hapo mimi nimeona tu majira ni ya kiongozi anaondoka kwenye nafasi yake, anatakiwa ingie mwingine.
Okay. Okay.
Sasa ukiniuliza kwenye kwamba sasa ni jina lake nani, wapo watu ambao ninaweza nikawazumu nikajua kisheria ninaingia kwenye matatizo.
Okay.
Kwa hiyo nitakachosema nitasema tu muombe, lakini nikizungumza kwamba anakufa alafu niseme fulani, wewe ni na nini, nilisema Chato wapaombe.
Yeah, kweli.
Yaani nakwepa sheria kwa sababu nina uwezo mimi ya kutaja.
Okay.
Sasa mwandishi, kama niliweza kusema habari ya Gwajima mwezi wa 12 kwamba hawezi kushinda nafasi yake mwaka huu, labda atumie njia nyingine yoyote na atachukiwa vibaya, na ikawa hivyo. Nikasema January Makamba hawezi kutoboa, Na imekuwa hivyo. Nikasema Kassim Majaliwa anaonekana anafika mwisho. Ila akitaka kupambana nafasi yake arudi kwenye mstari, anaonekana mwaka unaofuata anaweza kuingia kuendelea kuwa kiongozi. Ila namuona anafika mwisho. Si huyo amejiuzuru?
Yeah, kweli.
Nikasema Nape Nnauye. Namshukuru Mungu, kiongozi amekuwa mnyenyekevu sana.
Mm.
Huyu ni kwamba amekuwa mnyenyekevu. Nasema hivyo na maana yangu. Baada ya kusema hivyo aliiona hiyo video.
Aliona.
Aliiona, yes.
Na umejuaje kwa aliona?
Sasa tumeongea naye.
Wow.
Tumeongea naye.
Okay.
Kwa nilirusha, akasema kwa kweli mtumishi wa Mungu nashukuru sana kwa kazi yako njema. Nimesema yeye kuna usaliti tu ndio utamsumbua. Ila jina lake na majira yake yanasema ni mshindi, anaenda kushinda.
Mm.
Ndio huyo kashaingia bunge, kashaingia kwenye ile top, wale top.
Yeah, ni kweli.
Ameshavuka. Yeye sasa hivi anagombea kwenye jimbo moja kwa moja. Kwa nilichosema exactly. Kumbuka nimesema mwezi ngapi? Wa kwanza. Kuna kampeni zinafanyika pale.
Kulikuwa kuna kampeni bado.
Ule ndio unabii sasa. Kabla Gwajima bado hajaanza kusumbuliwa.
Mm.
Mimi nimesema kwamba kila kitu nimekiona.
Wow. Yeah, lakini pia huo mwezi wa kwanza ni manabii wengi sana ambao walikuwa wametoa unabii, na kuna mwingine naye alisema huu mwaka huu mwezi wa kwanza inaonekana Tanzania imetulia, upinzani hauna nguvu, serikali ni mambo inaonekana CCM ndio ina nguvu, lakini ikifika kipindi cha kampeni chama pinzani nacho kitapata nguvu, na imefika time sasa hivi tunakuta chama pinzani ni kama kinapita misukosuko, lakini ni kweli siasa iko
Ule sio unabii.
kwamba kilikuwa ni nini,
Naomba tu mtumishi wa Mungu nisamee sana, lakini nataka nikupe tu challenge ili kwamba uendelee kujinoa kama mtumishi mwenzangu. Wewe ni mtumishi mwenzangu, ule sio unabii.
kwamba ni nini, kwa nini?
Niulize mimi kwa nini? Uzoefu unajulikana kabisa kwamba wakati unaingia kwenye kampeni chama cha upinzani ndio kinapataga nguvu. Sio unabii huo. Na ndio maana mimi siwezi kutabiri vitu kama hicho. Hivi unaelewa ninapozungumza unabii? Unabii sio vitu vyepesi vyepesi ujue.
Mm,
Unabii ni vitu ambavyo ni vigumu kujua. Kwa mfano nilivyosema, nilipata matatizo lakini kwenye huo unabii wangu.
mm.
Wakati natoa unabii wa mwezi wa 12 nikasema mwaka huu Simba wataingia misukosuko mikubwa sana, yani mpaka uongozi wao utaleta matatizo. Video ipo, kaangalia utaiona.
Ndio. Okay.
Walivyoanza kushinda mwezi wa 4 wakanipigia simu Simba,
Mm.
wakasema wewe nabii muongo kweli, umetabiri ya kwamba Simba itaingia kwenye misukosuko, mbona ina? Nikamwambia jamani, jamani, mwaka haujaisha, subirini ufike mwisho mtaelewa.
Na
Kufika mwezi wa 5 mambo yakageuka. Yalivyogeuka wakanigeuzia kibao tena, wakaanza tena kusema sio bure, itakuwa kuna watu wa Yanga wananiambia watu wa Yanga watakuwa na kutafuta wewe.
mhm. Mm.
Yaani wakasema mimi labda watu wa Yanga wanatafuta, akasema mwingine akasema wewe utakuwa ni wa timu ya Yanga. Nikamwambia hivyo, waulizeni watu wangu wa karibu, sina timu yoyote mimi. Na ni kweli, hutasikia nikizungumzia timu wala kujua mambo ya timu yanaendelea. Bali najua inaitwa Yanga, najua inaitwa kama inaitwa Simba, ninaweza kuipima na kuichunguza. Si jina lile nalijua.
Okay, na sasa hivi hizi timu zote mbili Yanga na Simba zilikuwa zinaadhimisha wanaita wiki ya Simba, wiki ya Yanga, wanatambulisha vikosi vyao vya kuanza mchuano mwingine unaofuata.
Ndio. Ndio.
So ukiangalia kati ya hizi timu mbili Simba na Yanga, ni timu gani ambayo huu msimu itafanya vizuri?
Simba yenyewe itaamka kuanzia mwezi wa 10 kwenda mbele kidogo kidogo.
Mwezi wa 10 upi huu au mwakani?
Huu itaanza yani kidogo kidogo. Yanga bado iko kwenye wakati mzuri sana.
Mm.
Mimi nilisema Yanga kwamba yenyewe iko kwenye wakati mzuri. Kwenye ile unabii nilizungumza sehemu zote mbili.
Okay. Na kwenye hii mechi ambayo inacheza kesho kutwa tarehe 16, Simba na Yanga
Unataka nilipue mioyo ya watu hapa?
ni unabii.
Tarehe 16 Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Hiyo ni siku ya Yanga.
Kwa hiyo Yanga itashinda.
Simba hawatakii kucheza siku yoyote ambayo ni yani Wao hawatakiwi kucheza tarehe 7, tarehe 16, tarehe 25, hizo tarehe hizo na baadhi ya tarehe.
Zina shida gani?
Majira yao wanakuwa ni majira ya nyoka. Mimi ni nabii ndugu yangu.
Hayo majira ya nyoka ya
Majira ya nyoka ni namba 8. Hii namba ya hivi. Hivi. Hii namba hivi maana yake 02, yani 00 inasisitiza kwamba hamna kitu. Ndio maana mimba ya miezi 8 huwa haizaliwi. Ila miezi 7 inazaliwa, 6 pia inaweza kuzaliwa.
Wow.
Yaani hizo ndio zinaitwa siri za ufalme. Mimi kama nilizungumza pale, nilizungumza kwamba natumia roho 7 katika kuyapima mambo. Situmii tu ufunuo, situmii ndoto tu, situmii hekima tu, natumia ishara, hekima, neno la ufunuo, ndoto, vyote kwa pamoja. Kwa hiyo naliangalia jambo katika roho, alafu nalipima kwa hekima, kwa macho macho hivi, yani jina lake linaitwaje? Je, hili majira haya linapitia na jambo gani? Napima sehemu zote. Kwa hiyo nalichunguza nyuma, jambo kwa nyuma, kwa mbele, juu, chini, kushoto, kulia, naliangalia. Ndio maana nikisema hiki ni hivi. Kwa hiyo siku hiyo
Tarehe 16.
nakwambia labda kutumika uchawi. Lakini Yanga wako siku nzuri.
Kwa Yanga wana uhakika kushinda 100%.
Yaani walio katika wakati mgumu ni Simba.
Wow. Wow.
Ila wasinipige mawe kwa kweli. Wasinipige mawe.
Okay, na tukibaki hapo kwenye Simba na Yanga. Sawa, hiyo tarehe 16 Yanga atashinda. Sijajua mechi zinazofuata. Nataka tuzungumzie mwisho. Ni nani ambaye atatoa ubingwa tena huu msimu?
Mimi sijajua hata kombe lenyewe mwisho ni lini. Yaani kombe mwisho ni lini?
Kwa ili utabiri hivyo ni lazima ujue kwamba
Kombe linaishia lini yani?
okay.
Yaani napima safari yao.
Okay. Basi nadhani tutakutafuta tena kwa sababu nadhani ndo mchuano ndo unaanza.
Sawa sawa.
Ya, tutakutafuta tena pia tujue. Tukirudi sasa kwenye unabii. Hali ya taifa sasa hivi unaona iko kwenye hali gani? Kwa sababu video zako nyingi umekuwa ukielezea kuhusu CCM, kuhusu Chadema, kuhusu hali ya siasa. Nataka kujua kwa sasa hivi hii hali tunayoipitia kwenye ulimwengu wa kiroho, tuko kwenye hali gani kama nchi?
Kwa mujibu wa neema nilionayo, taifa lipo majira ya kukaa chini na kuongea na kupatana ndio waendelee. Sasa kwa sababu ni majira ya mwisho naitwa. Na ikifika tu Disemba kwenda mbele, taifa linaanza upya, ambapo taifa linatakiwa liwe hili.
Moja.
Kama linatakiwa liwe taifa moja, mtu yoyote ambaye hatakuwa ametengeneza taifa kuwa moja akawa anaenda kivyake vyake, kule mbele afanikiwe. Yaani kwa mfano taasisi kubwa kubwa zote, kwa mfano Chama cha Mapinduzi chenyewe kama akitatengeneza mambo yake vizuri, chama kama chama, tuachana na taifa,
Okay.
akiwezi kwenda salama kule mbele. Chadema kama Chadema, kama akitakaa chini na kujipanga na kutengeneza mambo yake, kuna mambo na wenyewe na mambo yao ya kutengeneza, kule mbele hawezi kwenda vizuri.
Ndio.
Uongozi wa kitaifa kama wataendaenda hivyo wanavyokwenda, wakaamua yaende tu hivyo bora yaende, kule mbele sio rahisi.
Ndio.
Sio rahisi, maanake ni haya ndio yatakayotokea. Mwakani Tanzania ina majira ya kwanza. Kiulimwengu itakuwa inasoma majira ya kwanza kwa tatu, ambayo inamaanisha kuna kiongozi mpya.
Kiongozi mpya kwa mantiki ipi?
Ndio sijui sasa, lakini majira yanasema kiongozi mpya. Sasa mimi nitakwambia majira hayo yanaposoma nini kinatokea. Hapo huwa kwa sababu ni majira madogo ya kiongozi mpya, huwa kuna kiongozi mpya ambaye ni mdogo anapanda, au kiongozi ambaye alikuwa kiongozi anakufa.
Ndio.
Kiongozi mdogo maana yake ni mtu ambaye hata kama alikuwa mkubwa, sasa hivi sio kiongozi, yani pengine yuko nje, ameacha uongozi, anafariki kwenye majira. Ni majira ya 1 kwa 3. Yaani nasema kwa fakti, sio kwamba najisemea tu.
Yeah.
1 kwa 3. 1 kwa 3 maana yake ni majira ya kwamba taifa linaanza upya.
3 maana yake kiongozi mpya. Kwa hiyo taifa lenyewe litakuwa linajisema kwamba nina kiongozi mpya. Kwa hiyo akiwepo kiongozi ambaye
Mm.
ni wa zamani, unanielewa vizuri?
Yeah, nakuelewa.
Ni wa zamani katika majira hayo, awe na viongozi wapya.
Mhm. Mm.
Asipokuwa na viongozi wapya anapata matatizo yeye.
Unavyosema awe na viongozi wapya unamaanisha ambao wako sasa hivi ambao wana uhakika wa kuongoza mwakani watafaa wabadilishwe.
Yani maana yake ni nitoe tu mfano labda.
Mm.
Mfano kwenye taifa tunajua ni CCM inatawala.
Ndio.
Sasa Zanzibar kilichofanya wakakaa mseto, si walikuwa wanakwepa tatizo? Ndio hivyo hivyo.
Mm.
Na sisi tunapitia hayo hayo kwamba kuna majira yanayolazimisha muwe na kiongozi mwingine mpya. Asipokuwepo nyinyi mliopo mnapata matatizo. Yaani mnaonekana absent, hampo. Na kwa sababu dunia haiongozwi na physical bali spiritual, kiroho.
Mm.
Yaani dunia yenyewe inaweza ikajiseti kwamba taifa hili mwaka huu sitaki kuwa na viongozi hao. Kwa mfano kama taifa gani hii, taifa gani la juzi ambao waingia kwenye matatizo?
Nepal.
Nepal. Hivi unajua mwaka huu wakati wanaingia Nepal hawakutegemea kama watakuwa na uongozi mpya. Sasa nikwambie kwa nini Nepal imetokea hiyo.
Mhm.
Mnisikie kwamba ninaposema hayo majira na maana.
Okay.
Mwaka huu ni mwaka namba 7, yani 2 na 5.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Nepal ni N. N ni alphabet position 14 kwenye mambo ya alphabetology.
Okay.
Sasa 14 ni 1 na 4 5, ukileta kwenye ile 7 inatokea 10 na ngapi? 12.
Mm.
12. Sisi watu wa nani, ukisoma kitabu cha Ufunuo, watu wenye hekima za kujua namba Mungu alikadiria mwisho 9.
Ndio.
Namba za binadamu mwisho 9. Ndio maana mtu anazaliwa miezi 9. Kwa hiyo inabidi 12 hii ni calculate mpaka itokee namba hii moja, zisiwe 1 na 2. Kwa hiyo inabidi uchukue 1 jumlisha 2, inatokea ngapi?
Tatu.
3. Maana yake taifa linataka viongozi wapya. Sasa wewe ujiulizi kwa nini kitu cha mtandaoni tu kilete maandamano makubwa namna ile? Ujiulize. Si kijana tu anza mambo ya mtandaoni tu yale.
Yeah. Yeah, naambiwa serikali tu ilifunga mitandao ya kijamii.
Ilifunga tu mitandao ya kijamii, mambo kama imesha ni mambo ya kawaida, sababu ishafunga mara nyingi tu.
Mm.
Wai mwaka huu baada ya kufunga ikawa, unafikiri kilichoamsha watu huko mtaani nini? Spirit. Hizo ndio roho ambazo nchi yoyote ikiwemo Tanzania, wakati wowote kunapofanyika uzembe wa aina yoyote, kunaweza kutokea watu wakavamiwa na roho hiyo ya ajabu mpaka usiamini.
Mm. Mm.
Yaani mimi natamani viongozi wangu wote walio madarakani na wasio madarakani, wakija kuwa madarakani wajue hiyo, wa chama chochote kile.
Mm.
Usisubutu ukaenda kama vile wewe ndio kila kitu. Ni kwamba huko juu kuna roho, kuna yani rais ana mkuu wake. Kila ikulu ina malaika. Nilishasema mara nyingi sana, watu hawajui.
Mm.
Malaika yule akiambiwa na Mungu mkata huyu muondoe hapo, ukae ikulu.
Mm.
Watu wanaweza kukuchagua, hata watu tukupende kabisa.
Mm.
Ikulu ukisema malaika wa ikulu akisema hatutaki, simtaki huyu, hakai ikulu.
Wow. Kwa ukitazama sasa.
Yani Mungu ana dominate kwenye mataifa yote. Kwa hiyo haki ikitendeka, malaika yule huwa hana neno.
Wow.
Haki isipotendeka anatoaga muda. Haiji pup. Hata Nepali sio kwamba leo ndio imeonekana na makosa. Inaonekana makosa ni ya muda mrefu sana, ni mengi. Siamini kabisa kwamba ni ghafla.
Kwa hiyo ikafika time uvumilivu ukawa umeshika.
Yes, kuna hatua huaga malaika wavumilie.
Na ukitizama sasa katika ulimwengu wa kiroho kwenye hii nchi yetu sasa hivi, unadhani malaika watakuwa wametoweka kwenye engo ipi?
Sasa hilo swala la uchokozi hilo. Malaika ni kwamba malaika wamepanda mbegu mpya muda mrefu tu, ambayo inakwenda kuchipua kuanzia mwaka huu kwenda mwakani.
Mm.
Mbegu mpya maana yake kuna viongozi wapya.
Ndio.
Kwanza nilisema hata kwenye ubunge itatokea hivyo, viongozi wataingia wapya.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Sina maana walioingia wapya hawa ndio hawa. Inawezekana pia wakaingia ambao sio halali. Ila nazungumzia upya, wapya lazima watakuwemo mle.
Wow.
Unaona?
Mm.
Yaani ni wakati ambapo Tanzania inachipusha, ni majira ya mchipuo, majira ya kitu kipya kuinuka. Na kwa sababu ni tatu, sasa sisi tuna mwaka kesho Nepal wametimiza 3 kwa 5. Sisi tuna 1 kwa 3, maana yake ndogo kidogo.
Mm. Kweli.
Ile ndogo kidogo inamaanisha uongozi mdogo. Sasa mara nyingi huwa inakuwa uongozi ambao ulikuwa madarakani, pengine ambao haupo madarakani, unapatwa na jambo.
Mm.
Yaani labda kiongozi alikuwa madarakani sasa hayupo, anapatwa na jambo, au huyo aliyeko madarakani ambaye hakustahili kuwa kwenye nafasi hiyo,
Ndio.
kama hakustahili. Lakini na sidhani kama kuna ambaye hastahili anayejulikana.
Mm.
Mimi sijamjua asiyestahili. Samia anastahili pia, kama atakuwa amefuata taratibu zinazotakiwa anastahili.
Ndio.
Asiyestahili maana yake ni mtu ambaye amekiuka taratibu kuanzia katiba yake mpaka na maamuzi yote ya wananchi. Yaani katiba ameivunja, maamuzi kwa mtangazaji ni kwamba katiba ni Biblia au msaafu wa taifa.
Mm.
Mtu yeyote akivunja katiba, laana ya kwanza anaipata ya ile katiba, kwa sababu katiba imeamuliwa na watu wengi, sio mmoja.
Mm.
Kwa hiyo mmoja akivunja ile, laana ya watu wengi inampata.
Mm. Okay.
Jumlisha dini yake sasa.
Mm.
Umeapa na Biblia yako vizuri, umeapa na msaafu wako, afu ukaenda ukafanya tofauti kule na ukakiuka mpaka na msaafu na nini na hiyo nini katiba ambayo ni msaafu ama Biblia ya taifa. Yaani lazima huyo kiongozi laana impige. Awe ni wa upinzani, awe ni wa chama kinachotawala, yani huwa haiangalii.
Mm.
Ndio maana sisi kazi yetu ni kusema wao watafakari tunayosema. Hizi ni hekima zinamnusuru mtu maisha yake.
Yeah, ni kweli.
Unaona?
Mm.
Zinamnusuru mtu maisha. Kwa hiyo wao wenyewe ni kuangalia kwamba sasa kama hapa atakutaka kweli nifanye nini? Maana yake anatengeneza mambo yanaenda vizuri. Ndio maana nikasema nimejaribu kukemea mtu mmoja alikuwa anatabiri, anamtabiria rais kifo moja kwa moja.
Mm.
Nimemkemea sana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Huwezi kusema kabisa unakufa, unakufa wewe. Wewe unakufa. Je, kama atatubu? Unakimbia, unaenda wewe unakuwa na nani moja tu, option moja tu.
Option ya kufa.
Kufa tu. Akitubu sasa. Kashaamua mwenyewe, kamtafuta mtumishi, kasema kwa kweli nimetafakari, nimeona labda na madhambi yangu mnayosema mimi na madhambi, nimeamua kuyatubu.
Mm.
Haya, naita sasa upinzani, nataka tukae chini. Haya, nasitisha sasa, mfano natoa mfano.
Mm.
Nasitisha sasa uchaguzi. Nataka tuyazungumze kwanza haya. Tubadilishe tarehe. Tarehe sio Mungu, tunaweza kubadilisha tarehe.
Yeah, kweli.
Naamua kuvuta tarehe mwezi wa 12 tufanye uchaguzi jamani. Mwasemaje? Ndio. Haya, mimi nimeamua kutengeneza. Haya sasa, na nyinyi mlisema moja kwa moja lazima afe. Lazima watu wawe makini bwana.
Yeah, kweli.
Ndio maana mimi ukutani na unabii unaosema rais atakufa. Tafuta mle upate. Ila nimesema taifa linataka kiongozi mpya.
Mm.
Sio lazima afe.